Bwana, mambo vipi Tanzania? Naamini uko vizuri, uko salama kabisa. Sisi kama Serengeti TV ni wajibu wetu, ni utaratibu wetu wa kuripoti taarifa ambazo ni za muhimu na tunaamini zinaweza kukusaidia wewe kama Mtanzania. Leo hatuna habari nyingine yote hapa mjini. Habari yetu ni moja, ni kuhusiana na Let's Talk About Life. Hili ni kundi la vijana wengi sana kutokea hapa Dar es Salaam. Tunafahamu kabisa ratiba huwa ni moja. Tunafahamu pia watu hawawezi kujaa ile eneo, lakini wale ambao huwa wanawahi huwa wanapata nafasi ya kujifunza mambo mengi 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 zaidi. Karibia sana hapa leo tutajifunza mengi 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 zaidi. Let's Talk About Life ni nini? Ni nani wahusika pia? Wewe pia utapata nafasi ya kufahamu na kujua, ili ikiwezekana kila mwisho wa mwezi uwe ni sehemu ya wahusika wa Let's Talk About Life. Mimi naitwa Given Psychological Motivator, Instagram ni GPM_TZ, zote za Serengeti ni kwa Serengeti TV pale mjini Instagram na Serengeti TV pale mjini YouTube. Welcome to the show. Leo tuko hapa mpaka saa 11 za jioni.
你好，大家好，我的名字是 Idris Njelo 是学生，我学习在达累斯萨拉姆大学，今天我很高兴。Okay, na furaha sana, naitwa Idris Njelo. Mimi natokea chuo kikuu cha Dar es Salaam, nasomea uchumi. Mimi ni miongoni mwa trainer katika tamasha la Let's Talk About Life and ambalo linafanyika kila mwishoni mwa mwezi. Na mwezi huu nimefundisha kuhusiana na 3 magical success level, ngazi tatu za maajabu za mafanikio. Na kwa nini nimefundisha hizi level? Kwa sababu mafanikio yote yana ngazi zake. Kwa hiyo inapotokea ukashindwa kujua upo katika level ipi, kwenda viwango vya juu sana. Kwa mfano, level ya kwanza inaitwa obsession, ambayo hii level inazungumzia watu ambao wana mapenzi lakini hawana uwezo. Lakini level ya pili inaitwa locomotion, tunazungumzia watu ambao wana uwezo lakini hawana mapenzi. Na level ya tatu tunaita intuition, ambayo tunazungumzia watu ambao wana uwezo na wana mapenzi. Kwa hiyo ukiweza kujua upo katika level gani, itakusaidia kwenda katika mafanikio makubwa. Ukijua upo katika level sio kwa sawa sawa, itakusaidia kuweza kuhama. Kwa hiyo niseme karibuni sana, ni sehemu nzuri ya wewe kukua na kuweza kufikia ndoto zako na uweze kuishi maisha.
Hello, mambo vipi bwana? Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni moja kati ya waelimishaji lakini pia ni waandaaji wa program za mafunzo ya kila mwezi za Let's Talk About Life. Let's Talk About Life ni program za mafunzo ambazo zinakuja kila Jumapili ya mwisho kwenye kila mwezi, ambapo watu wanapata nafasi ya kujifunza mambo mengi kuhusu fedha, kuhusu biashara, mahusiano ya kimapenzi, ajira, kazi na mambo yote yanayohusiana na maendeleo binafsi. Karibu sana katika program zetu za Let's Talk About Life. Unaweza kutufuatilia zaidi katika ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Let's Talk About Life Tanzania, lakini pia unaweza ukafika katika programu hizi za Let's Talk About Life zinazofanyika kila Jumapili ya mwisho kwenye kila mwezi. Lakini pia unaweza ukawa mdhamini ukasponsor event yetu, kwa sababu event zetu zinazuliwa na watu zaidi ya 150. Ukasponsor event zetu na ukapata nafasi ya kutangaza bidhaa au huduma yako kwa watu zaidi ya 150 ambao sehemu kubwa ni vijana. Asante sana bwana, kwa niaba ya wote waandaaji wa Let's Talk About Life na waelimishaji, mimi ninaitwa Victor Mwambene.
Hello, habari, naitwa Kalungu Psychomotive. Mimi ni mtaalamu na mbobezi wa masuala mazima ya afya akili. Leo tarehe 25 nilikuwa hapa Rombo Greenview Hotel ndani ya Let's Talk About Life. Unajua nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa walimu mbalimbali. Na mimi mwenyewe binafsi nilizungumzia kuhusu swala zima la namna ambavyo mtu anaweza kugundua kipaji chake. Umekosa vitu vingi sana, lakini ningependa kualike next time hapa Rombo Greenview Hotel ili uweze kujifunza mambo mengi sana ambayo yanahusu maisha, kwa sababu ninatumaini kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo unapaswa kujifunza ambavyo vitaweza kubadilisha maisha yako. Sisi Let's Talk About Life, lengo kubwa ni kuweza kusaidia wewe kuweza kubadilisha maisha yako na kukusaidia kuweza kufika mbali zaidi. I would like to see you the next season.
Kwa jina naitwa Lameck John Christopher. Mimi ni Mindset Consultants, ni trainer kwenye field nzima ya mambo ya mindset. Na leo kwenye Let's Talk About Life nazungumzia mambo mazima ya taarifa kwa maana ya information. Cha kwanza, kuna siri kubwa ambayo imefichika ndani ya neno information, ambapo kwa Kiswahili tuna kaida kusema kwamba ni taarifa. Lakini kitu cha msingi lazima tuelewe kwamba taarifa maana yake ni kile ambacho unakiona, lakini pia ni kile ambacho unakisikia. Taarifa pia ni kile ambacho unakionja. Taarifa pia ni kile ambacho unakigusa. Lakini pia taarifa ni kile ambacho unakinusa. Kwa hiyo moja kwa moja kabisa, cha Chochote kile ambacho unakuwa unakionja, unakinusa, unakigusa, kwa maana kwamba anapitia katika milango yako ya fahamu, ni lazima kipite katika hatua kuu nne. Na hatua kuu ya kwanza ni ya awareness, hatua ya kutambua, na hatua ya pili ni hatua ya knowledge, kwa maana hatua ya kujua, na hatua ya tatu ni hatua ya understanding, kwa maana ya kukielewa kile ambacho umekitambua. Lakini hatua ya nne ni hatua ya kuweza kukiapply, kwa maana ya wisdom. Kwa hiyo hizi hatua zote zinafanya kazi kwa kushirikiana, na watu wengi sana wanapokea taarifa nyingi. Wanaweza wakawa wanasoma kitabu, hiyo ni taarifa unapokea. Una attend seminar kama hizi za Let's Talk About Life, hiyo nayo pia ni taarifa ambayo unaipokea, lakini huwezi kuona mabadiliko katika maisha yako. Kwenye maofisi kuna watu wengi ambao wanatoa training ya mambo mbalimbali, customer care, mambo ya risk assessment, lakini wafanyakazi wanashindwa kufanyia kazi vile ambavyo wamefundishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya pointi hizi nne, vituo vinne vya taarifa. Kituo cha kwanza ambacho tumekizungumza hapa ni kituo ambacho kinahusiana na mambo mazima ya awareness. Kituo cha pili ni kituo cha knowledge, na kituo cha tatu cha understanding, na kituo cha nne cha wisdom. Kituo cha tatu na cha nne ndicho ambacho kinakupa uwezo wa kufanyia kazi vile ambavyo unakuwa umevipokea, kwa maana ya taarifa ambazo unakuwa umevipokea, iwe ni katika kampuni ambayo unafanya kazi, iwe katika masomo yako, iwe katika maisha ya kawaida na sehemu nyingine zote. Zile pointi nne za kuzingatia sana, lakini namba tatu na namba nne ndio msingi katika maisha yako. Ukiweza kutumia vizuri hivi vituo vinne, kituo cha kwanza, kituo cha pili, cha tatu na cha nne, utatengeneza msingi mzuri katika maisha yako wa kuweza kufanyia kazi kila taarifa ambayo unaipokea, na ukae kujua video unazoziangalia, vitabu unavyovisoma, training unazoenda, sehemu unazotembelea, social networks unazotembelea, vitu unavyovigusa na vitu unavyovionja, hizo zote ni taarifa. Na hili ziwe bora kwako, inatakiwa vipite katika vituo hivi vinne ambavyo nimevizungumzia.
Habari, kwa majina naitwa Karen Chelsea Manyama, natokea Asmic Cleaners. Leo tunafurahi kusponsor shughuli ya Let's Talk About Life, program ambayo inafanyika kila mwisho wa mwezi. Sisi kama Asmic Cleaners ni tunajishughulisha na mambo ya usafi wa majumbani na makazini, na pia tunafanya waste management majumbani na makazini. Pia tunauza dustbins kwa ajili ya kuweka taka vizuri, na pia tunafanya sorting na tunafundisha watu kufanya sorting majumbani na makazini. Karibu tukuhudumie, tunapatikana Dafri Market. Namba zetu za simu ni 0789 817 022 na 0752 817 022. Karibu tena tuhudumie na kufanya usafi majumbani kwenu. Let's heart your dirt. Thank you.
Habari, kwa majina naitwa Mwalimu Kelvin Kibenje, na siku ya leo kwenye Let's Talk About Life, hizi ni semina ambazo tunafanya kila mwezi, Jumapili ya kila mwisho wa mwezi, na siku ya leo nimepata nafasi ya kufundisha njia ambazo zinaweza zikakusaidia kuuza kipaji, taaluma au ujuzi wako. Na kabla ya kuzungumza hivyo, nimeweza kugusia kidogo ni kwa namna gani soko la ajira jinsi lilivyo. Nimezungumza juu ya ajira ambazo zimetoka mwaka huu, ajira za TAMISEMI. Tumeona kwamba serikali ilitangaza ajira 6,000, lakini watu ambao waliajiri ambao waliomba zile nafasi ni zaidi ya watu 100,000. Sasa ukija kuangalia kwamba kuna tatizo kubwa la ukosefu wa ajira, lakini watu tuna vipaji, watu tumesoma, watu tuna ujuzi, kuna vitu ambavyo tunaweza kuvifanya vizuri. Kwa hiyo njia tatu ambazo zinaweza kukusaidia, njia ya kwanza, unapaswa kuomba nafasi ya kuonesha kile kitu ambacho wewe unacho. Ukishaonesha nafasi, ukishaonesha kile kitu ambacho unacho, watu wakaanza kukuamini, watu wakaanza kuona uwezo wako, anza pia fuata hatua ya pili ya kujitolea. Unapojitolea, watu wanaweza kukulipa kidogo, muda mwingine wasikulipe kabisa, lakini muda huo ni muda wa kutengeneza connection, ni muda wa kutengeneza uaminifu kwa watu, ambapo hatua hizo zinaweza kupelekea kwenye hatua ya tatu ya mwisho ya kulipwa. Kwa hiyo usikimbilie kulipa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakulipa ili uweze kujaribishia kitu kwake, kitu kipya. Watu wanakulipa ni kwa sababu una uwezo wa kufanya kile kitu vizuri. Naomba nikukaribishe kwenye event itakayofuata ya mwezi ujao, Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 8. Pia tutakuwa tuna event hizi ambazo zinafanyika hapa Rombo Green View Hotel. Asante. Nikarudi nyuma kidogo nikakumbuka wakati kipindi nimeanza kufanya public speaking kama mwaka 2017 mwishoni, niliona kwamba hii inaweza ikawa ni passion, naweza nikabadilisha huu ujuzi nilionao public speaking skills kuwa ajira. Kuna mdada mmoja ambaye kidogo alikuwa ametengeneza jina kwenye public speaking, nikamwambia hiki kitu, na jinsi ambavyo nilimapproach kidogo alipenda. Akasema sawa Kevin, nitakuunganisha na watu. Nakumbuka kuna mtu wa kwanza aliniunganisha naye, walikuwa wanafanya seminar. Sasa hii ni connection ambayo ni ya muhimu. Sasa jinsi gani ambavyo zinacheza connection pamoja na uzoefu. Wakati tunazungumza akaniunganisha na watu. Alivyoniunganisha na watu, nikawaambia kwamba mimi ni public speaker, naweza nikafundisha taasisi yenu juu ya mauzo pamoja na masoko. Na nakumbuka hiyo taasisi walikuwa wana mkutano wa mwaka, wanataka kufanya wa wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara wao. Walikuwa wanataka kuwafundisha juu ya masuala ya mauzo pamoja na masoko. Sasa nilivyowaambia wale wakasema, sawa Kevi, unaitwa nani? Nikasema Kelvin Kibenje. Akasema sawa. Wakasema kwa hiyo unataka kuja kutufundisha? Nikasema mimi ni mwalimu mzuri. Wakasema nani ambaye amekwambia? Nikamwambia fulani fulani ndo aliniambia hivyo, kwa hiyo ndio nimwapigia na nimeona kwamba mmeandaa seminar. Wakasema sawa. Hivi Kevi, umewahi kufundisha sehemu yoyote ile labda? Nikasema sijawahi, lakini mimi naweza tu, nitawafundisha vizuri. Wakasema kweli? Wakasema, nikasema ndio. Wakasema Instagram unatumia jina gani? Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa natumia jina, nilikuwa nimeandika Kelvin Kibenje, sio Kevin. Ila kule palikuwa hamna kitu chochote kile, nilikuwa nimeweka tu mambo ya mpira mpira hivi na hivi. Walivyoingia mle wakaangalia, akasema unatumia jina gani? Akasema hiyo. Alafu akaingia sasa Facebook, nikawaambia. Walivyoingia Facebook hapakuwa na kitu pia na penyewe, unajua zile kwamba chilling with my friends, alafu hizo. Kwa hiyo mwisho wa siku akasema sawa, tutakupigia baadaye. Nikasema poa, lakini bahati nzuri walisave namba yangu na mimi nikasave. Kwa hiyo baada ya hapo 2017 hivi nilikuwa niko chuo, najua boom boom. 2018 nilivyoanza kusoma soko la ajira nikaona soko la ajira hapa napoenda huku sio pazuri. Kwa hiyo nikaanza kuwa serious kwenye social medias, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kuna mitandao mingine kama LinkedIn. Kwa hiyo nikawa na post semina hivi ambazo naenda hata kama sitafundisha, ila kwa mfano kama semina kama hii kisha tu nakuja hapa mbele nachukua hivi mic namwambia jamaa, hebu nipige picha hivi, nafanya hivi. Anipiga picha hivi kama vile nafundisha hivi, afu na post kwenye social media. Kwa hiyo wale watu baadaye kama nifuatilia mpaka mwaka jana 2020. Kwa hiyo karibia miaka miwili hivi. 2020 walikuwa na annual meeting, wakanialika. Walivyonialika kiukweli walinilipa hela nyingi sana na ambazo sikutegemea. Kwa sababu gani? Walikuwa wameshajiridhisha na uzoefu. Sasa ili uweze kufikia hapa kwenye uzoefu, mara nyingi haiwezi katokea tu ukafikia kwenye uzoefu ili watu waweze kununua. Kwa hiyo hicho kipaji au ujuzi au taaluma ulionayo, kuna hatua tatu, hizo njia tatu ambazo zinaweza kukusaidia ukazipitia ili uweze kuuza hicho kipaji, taaluma au ujuzi ambao unao. Hatua ya kwanza nimeita kwamba ni kuomba nafasi. Kuomba nafasi ya kufanya kitu. Mara nyingi watu wanapenda kuone unafanya kitu fulani ili wakupe nafasi. Yaani haiwezi katokea. Kalunga ametoa mfano mzuri wakati yuko jeshini, lakini sasa nitumie hapo hapo mfano. Kwa mfano, labda mimi hapa leo ndio ninakuja hapa kwenye kufundisha, au labda wewe unataka kwenda kwenye sherehe, alafu ukaenda saluni kukaa. Ulivyoenda kunyoa, saluni sio kukaa, kunyoa. Ulipofika saluni kunyoa, ukakaa, si ndio? Ukakaa kwenye kiti, alafu yule kinyozi akwambiaje? Kwa mfano ananiambia mimi, I say Kelvin, karibu sana. Kevin, mimi leo ndio mara yangu ya kwanza kabisa kunyoa. Ila ninaamini tu nitakunyoa vizuri. Japo hii mashine hata sijua inashikwaje, lakini naamini Kevin nitakunyoa vizuri. Kwa usiwe na wasiwasi wowote ule. Hebu tulia nikunyoe. Hivyo kama ni mimi, yani ndio umeenda pale alafu unajua kabisa nikitoka hapa naenda kwenye seminar kuna watu 100, kuna watu 10 wataniangalia. Nadhani utakimbia, si ndio? Au utakubali kwa sababu huyu mtu totally kabisa na nini? Hana uzoefu. Unahisi baada ya kukunyoa huyu mtu atakunyonyoa, si ndio? Kwa hiyo lazima utafanyaje? Utakimbia. Kwa hiyo nafasi na ili uweze kuuza kipaji chako au ujuzi ambao unao au hicho kitu ambacho unahisi kabisa Kinaweza kikakusaidia ukatoka. Ni lazima hatua ya kwanza uombe nafasi ya kufanya. Na hii nafasi ya kufanya watu unafanya kwa sababu hakuna mtu ambaye anakujua. Mara nyingi hapa inabidi ujitolee kufanya nini? Kufanya bure. Yaani kuna mtu anaweza akakaa hapa akasema, ah, mimi na kipaji kabisa cha kuchekesha. Ila anasema, ah, ila mimi mwanangu ninavyojua kuchekesha, kiwangalia watu ambao wanachekesha, anasema mbona mimi nawazidi? Ah, siwezi nikajitolea bure. Sasa auje nani wa kukulipa wakati aje kukuona unafanya? Si ndio? Kwa hiyo ni lazima uombe nafasi ya nini? Ya kufanya. Nafasi ya kufanya hapa mara nyingi, labda kwa mfano hapa tuko hapa, nafahamu kuna watu ambao wanapenda sana public speaking. Kwenye semina kama hizi, yani kwa mfano watu ndio bado hawajakaa vizuri, unaweza kuomba tu, unamwomba MC, naomba kinafasi mwanangu nisalimie salimie watu hapo hapo, ndio unaonesha. Mara nyingi sasa hapo unakuta watu bado hawajajipanga vizuri, lakini lengo ni kufanyaje? Kuonesha kile ulichonacho. Hapa kuna kaka hapa aliitwa na Karungu Samani. Yaani mimi mpaka sasa hivi sijajua kipaji chako ni kipi. Unaona? Lakini inawezekana muda huo angalau watu wangejitambulisha tu kidogo. Yaani hilo ndo tatizo la watu wengi, hatujui sana kujiuza. Yaani hatujui kabisa. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku inawezekana sasa mimi labda mimi huwa naandaa semina. Kuna watu pia wanaandaa semina. Mwisho wa siku labda ungetuonyesha kidogo hii nafasi ya kufanya bure. Mwisho wa siku tungekupa nafasi kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaomba nafasi ya nini? Ya kufanya angalau bure tu kuonesha watu ili waweze kujua kile kitu ambacho unacho.